2-0 dhidi ya Al Masry. Kwanza tuanze kutazamia mchezo wenyewe kwa namna ambavyo ulikuwa, kwa sababu tuliutazama mchezo ambao Simba alichukua nafasi kubwa kweli kweli, walicheza vizuri, lakini kilichokosekana ni kuweka mpira nyavuni mpaka dakika 90 zinamalizika, Simba 0 Al Masry 2.
Na sidhani kama ilikuwa ni mechi ya kuiwazia hivyo. Ukichukua katika robo fainali za miaka hivi karibuni, hii ndio robo fainali ambayo Simba amekutana na mpinzani mwepesi zaidi. Bahati mbaya pekee naiona amekutana na mtu anayecheza soka la asili la Afrika Kaskazini. Na nilizungumza awali jana kwenye kipindi asubuhi, anasema nina mashaka na namna ambavyo Simba hawatajaa kwenye mtego wa El Masry. Moja kati ya silaha kubwa unapocheza na hawa watu wa Afrika Kaskazini ni kitu kinachoitwa endurance, uvumilivu mchezoni. Hawa watu kuna muda ambao wanakuaminisha si tumesha kufa, lakini ndo muda ambao wanakuja kudhuru. Unapaswa kuwa nao makini sana. Tazama hata game ya Esperance dhidi ya Mamelodi. Mamelodi kapiga on target moja ndo kapata goli. Dakika nyingine zote kapiga off target. Simba kapiga on target 7 hajapata goli. Yeye kapiga on target 2 ana magoli mawili. Ukija kwenye tafsiri ya namna gani unavyoua nafasi, ndicho kitu ambacho kinaweza kikawa kinaamua hawa watu ukicheza nao wakikupa nafasi ya kumiliki mpira, kwanza ujue huo ni mtego. Lakini pia wewe unachopaswa kufanya, kitu pekee ambacho utakifanya kwa ubora ni wewe kufunga. Kama huwezi kufunga, wataendelea kuokoa, wataokoa, wataokoa. Akija kupata nafasi moja wamekuumiza, alafu wanarudi tena kuzuia. Ukitazama attempt za jumla kwenye mchezo, wamefanya attempt 6. Simba amefanya attempt 14. Maana yake aliwazidi kwa kila kitu. Possession aliwazidi parefu tu. Lakini unafanyaje sasa ukiwa na mpira umefika kwenye eneo la mwisho? Atmosphere ya Benjamin Mkapa ndiyo pekee ambayo inategemewa sasa hivi kwamba inaweza ka decide match. Lakini ukumbuke unapaswa kushinda 3-0. Una watu ambao wanaweza kukupa magoli matatu bila kuruhusu bao. Una watu ambao wanaweza kuhakikisha kwamba basi hapa tuna lock vizuri ili tusifungwe, na sisi tunavyoenda huku mbele twende tukalete madhara. Changamoto naiona kwa Simba si swala la kufunga, ni swala la wao pia kuwa salama. Hicho ndio kitu pekee ambacho nakiona kama changamoto, kwa sababu hawa watu wana maarifa makubwa sana. Wanaweza kaja hapa, sisi kila mtu anaamini kwamba watakuja wamerelax, watazuia tu, na ni kweli, tarajia watazuia haswa, lakini tarajia pia watafanya movement za counter attacks. Simba wamekuwa wakiadhibiwa kwa magoli ya counter attacks msimu huu. Goli walilofungwa jana la pili ni the same story na Azam FC. Walivyofunga goli la kwanza na hata goli la pili. Na ni the same walivyoruhusu pia hata goli la Fountain. Ni muda ambao timu inakuwa kwenye delay, tactical delay. Yaani nyewe tumeshashambulia. Kama ukiangalia ile goli limepikwa pembeni, muda ambao Kapombe anatoka kukosa goli, yani yupo kwenye kosa kosa huku za goli. Simba wameshaamini hapa inawezekana tunapata bao. Wale walichokifanya ni kuweka tu mtu wa pembeni mmoja. Weka mtu pembeni, huyu akikimbia na mpira, njoo pembeni, piga cross, defender wakati ataondoka kufuata. Akiwa katikati ya kukufuata na kuondoka kwenye eneo lake, piga cross. Ukipiga cross patakuwa peupe. Ni either kipa wao acheze ama sisi tuwe wa kwanza kushinda mpira, kwa sababu tutakuwa na idadi kubwa ya watu. Shaba atakuwa ameenda kushambulia, Kapombe atakuwa ameenda kushambulia, Yusuf Kagoma naye atatamanishwa asogee kama ilivyokuwa kwa Fabrice Luamba Ngoma. Anayebaki ni Hamza na Chamou Karaboue. Ukiwa na watu watatu wanaokimbia, unaweza kufunga goli jepesi sana. Wamefungwa goli hilo kwa sababu ya makosa ambayo tunasema ni formation based error. Mfumo wenu wa kucheza ndio ambao unawafanya mkosee. Unawalazimisha nyie mfanye hilo kosa ambalo mnaadhibiwa nalo. Kwa hiyo ni kazi sasa ya Mwalimu Fadlu Davids kuandaa game plan nzuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sina mashaka hata kidogo na Simba kwenye kushambulia. Narudia tena, sina mashaka hata kidogo na Simba kwenye kushambulia. Mashaka yangu ni namna gani ambavyo kwanza watapata magoli, pili watazuia, tatu watacheza kwa nidhamu. Hapo ndo mashaka yangu yalipo.
Usije ukatarajia kitu cha tofauti sana. Najua Benjamin Mkapa sio kila siku itakupa kile kitu ambacho huwa inakupa, na watanielewa wachache sana, hasa watu wa mpira ndo watakaonielewa haraka. Kuna namna Simba akicheza Mkapa msimu huu unamwona kama yupo ugenini.
Kwamba hana performance nzuri ama?
Ukiachana na mechi ya Al Ahli Tripoli, mechi nyingine zote alizocheza kwa Mkapa amekuwa kuna muda na yeye ana struggle na ule uwanja. Sijui ni kwa sababu hautumii kwa muda mrefu, sijui kama anatumia sana viwanja ambavyo havina diameters za uwanja wa Mkapa, sina uhakika. Lakini mechi nyingi ambazo amecheza kwa Mkapa, angalia Bravo de Maki, kuna muda ilifika mechi aka struggle kabisa. Ile mechi waliocheza bila mashabiki ya CS Constantine bado haikuwa ile Simba tunaijua ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile mechi waliocheza na, kuna mechi pia walicheza na El Masry na Sfaxien, Simba anashinda 2-1 kwa dakika ya mwisho ya goli la Kibu Denis. Simba amecheza hapa na Al Ahli Tripoli kwenye mechi ambayo yeye ndo ameshambuliwa zaidi kuliko alivyoshambulia yeye. Utakumbuka kwenye mechi ile amekuja kupata goli la tatu ndo likaiua mechi, bao la Edwin Balua. Lakini kabla ya pale ukumbuke alivyokuwa attacked kwenye mechi ambayo kila mtu alitoka pale anausifia uwezo wa Musa Pinpin Camara kwenye mechi ile. Kwa hiyo kwenye mechi zote ambazo amezicheza Benjamin Mkapa, ushindi mkubwa alioupata ni huo wa 3-1. Lakini mechi ambayo amecheza vizuri at least ile ya 2-0 dhidi ya CS Constantine ambayo haikuwa na mashabiki, lakini mechi nyingine zote ame struggle. Mechi ya Bravo de Maki ameshinda bao 1-0, lakini Fadlu Davids anasema ile ndio ilikuwa mechi ngumu zaidi. Unawafanyaje El Masry wakija hapa wasicheze kwenye rhythm hiyo? Kwa sababu wao pia wanajua. Mimi nilikuwepo Portside wakati draw ile inachezeshwa, sehemu ambayo ni maskani ya Al Masry, wakati draw ya michuano hii inachezeshwa. Moja kati ya kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakizungumza, tulikuwa kwenye eneo lile la Said Koshari, ni sehemu ambayo watu wanakusanyika sana kwa ajili ya kupata chakula, yani kama ni cafeteria fulani ya open cafeteria. Walikuwa wanazungumza kwamba sisi tunajua mechi ya Dar es Salaam hiyo kushinda ni ngumu, na tunajua kama yes, wanasema tunajua uwanja wa Mkapa ulivyo mgumu kuchezeshwa juani na vitu vingine kama hivyo, lakini mechi ya hapa lazima tufe nayo, tutafute walau hata magoli mawili tu, tukifika kwa Mkapa tutajua nini cha kufanya. Wanajua tension ya uwanja wa Mkapa, na pamoja na wepesi wote waliokuwa nao ambao nazungumza mimi kwamba ni wepesi, lakini bado ni timu ambayo inacheza soka la asili la kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo wanaweza kukupa motivation ukaona na wafunga sio muda, na wafunga sio muda, na wafunga sio muda. Ukifika dakika ya 60 hujapata goli, utalazimisha mambo, utaanza kufanya mambo kwa pupa na papara. Utalazimisha mambo, utaanza kutengeneza unnecessary pressure. Simba ili washinde mechi hii, kwanza wanahitaji wachezaji wao hasa wa pale mbele, kila mtu acheze kwa ajili ya timu na sio kwa ajili yake, wapunguze ubinafsi. Pili, mwalimu Fadlu Davids, substitution anazozifanya kuna wakati ambao hazimsaidii, na ni mara chache sana substitutions zake zimekuja kuamua mechi. Nafikiri ni ya Mukwala dhidi ya Mashujaa, na kuna mechi nyingine pia waliamua kwa substitutions. Ladack Chasambi dhidi ya Kagera Sugar ambaye aliingia akapiga hat-trick ya assist kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo mwalimu ni lazima afanye kazi ya ziada kwenye mapitio ya mechi yake, kwenye mtazamo mpana kwa nini ambacho anaweza kukifanya, hasa end product ya pale mbele. Kama unapata goli mbili unaenda kwenye mikwaju ya penalty. Hakuna mtu ambaye barani Afrika na enjoy kucheza mikwaju ya penalty dhidi ya watu wa Afrika Kaskazini. Hakuna. Labda wewe tu uwe unajifanya sugu, lakini in reality hakuna mtu, kwa sababu wale watu hiyo ni sehemu ya michezo ambayo wanaifurahia sana, ni mbanga ambazo wao wanazipenda. So ni lazima ushinde tatu ili uwe comfortable, lakini kama unashinda mbili bila uende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, wale watu kukosa ni ngumu. Kukukosa kwenye matuta, kukukosa kwenye matuta. Omba sana Mungu, omba sana Mungu awe upande wako, lakini huwa wana hiyo desturi. Mimi sizungumzi kwa bahati mbaya, nazungumza kwa sababu huu ndio mpira ambao naweza nikawa naufuatilia zaidi.
Naelewa kile ambacho naweza nikawa nawaambia Simba. Naelewa sana ninachoweza kuwa nawaambia Simba. Ndio maana hata kabla ya mechi mimi nilisuggest kwamba mwalimu, nilidhani mechi kama hii anamhitaji sana Deborah Mavambo kuliko Jean Charles Ahoua. Bahati mbaya watu wakaona kama mie nanongwa, lakini ukweli ni kwamba alihitaji zaidi kiungo ambaye anaweza kaenda na kurudi ili aisaidie timu ibaki kwenye umbo lake sahihi, hasa wakati wa counter attacks. Lakini kama hata lidhibiti hilo, hata kwenye mechi ya pili inaweza kumletea usumbufu ambao utakuwa ni very unnecessary, kwa sababu Simba wanafungwa kwa formation based errors. Ni makosa ambayo yanatokana na mfumo. Sasa makosa ya mfumo yanadhibitiwa na mfumo pia. Ni either umwambie Shaba na Kapombe wasisogee sana ama wasisogee wote kwa pamoja, lakini ukumbuke ile ni nature pia ya wachezaji husika. Wana enjoy kucheza kwenda mbele. Utawazuiaje? Una nani ambaye ukimpa maelekezo ya kubaki atabaki, atastick? Una Chamou Karaboue ambaye hana spidi hiyo, sio mnyumbulifu hivyo kama ilivyokuwa kwa Che Malone ama Abdurazak Hamza. Unaweza kutengeneza risk unnecessary. Yes.
Sawa, kwa tafsiri hiyo basi tutegemee kuona mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana kwa Simba, lakini pia kama ulivyozungumza kuhusiana na majibu ambayo yatakwenda kujibu kutokana na mchezo ambao umechezwa jana, Mwalimu Fadlu atakuwa na hao wachezaji wa tafsiri wa kujibu majibu hayo. Ukitazama na kikosi chake sasa, umemzungumzia hapa Fernandes Mavambo kwa sababu hapewi nafasi ya kucheza kwenye eneo la katikati, lakini ni mchezaji ambaye tulikuwa tumemuona akipewa nafasi anacheza vizuri zaidi. Kwa tafsiri, kwa kile ambacho umekizungumza sasa, nini ambacho akifanye zaidi sasa mwalimu, pengine kubadilisha sana kikosi ambacho kilicheza kule, aweke kikosi kingine, ama afanyeje yani kwa tafsiri nzuri ili aweze kupata mabao ambayo yanatakiwa ili aweze kuvuka kwenye hatua hii?
Kama ningekuwa nakutana na wachezaji wa Simba ningewaambia it's upon you on kila kitu kipo kwenye mikono yenu, kwa sababu Fadlu hawezi kwenda kufunga goli pale.
Unawachia wachezaji
Fadlu hawezi akakwambia Ateba sasa umebaki wewe na kipa funga. Fadlu ataishia nje ya uwanja. Atakupa kila kitu. Hii ni mechi ambayo kiuchezaji sio ngumu kwa Simba. Kimatokeo ndio hapo inapokuwa ngumu. Yaani kiuchezaji mbona utawataka?
kutokana na wingi wa magoli ambao waliruhusu kule, si ndio?
Yes, na sio tu wingi wa magoli. Namna wale watu wanavyozuia pale nyuma na namna ambavyo watakufanya usiwe comfortable kucheza. Sababu tarajia watapoteza muda. Yaani hapo kuna dakika karibu 20 wenyewe wanazipigia hesabu, hapo wana dakika 70 tu za kucheza. Watalala sana, watapoteza muda, watajiangusha sana, watakaa sana chini, watakunywa maji, yaani
Na jua sasa hivi hamna.
omba Mungu hiyo siku liwake. Kwa hiyo hakuna jua. Wamanga
Mambo yatakuwa magumu sana.
watakusumbua. Lakini
Upete ikitokea hawajafuzu tena kwa mara nyingine Simba, sizungumzii kwa tafsiri nzuri kwamba wasifuzu, ikitokea hawajafuzu, viongozi watawaambia nini mashabiki kwa mara nyingine, kwa sababu waliwaaminisha kwamba hii wanavuka na kama ambavyo wanasema kauli yao.
mimi sitaki kumlaumu kiongozi yoyote. Yaani hakuna Mangungu anaingia pale na jezi uwanjani. Wewe Ateba ndo unayepaswa kuchukua hiyo kesi. Yaani Mangungu sasa angefanya nini? Hawezi kutoka jukwani aenda kafunge. Try again aenda nani? Yaani mpira umesetiwa huu hapa. Umebaki wewe na Tagnut ama Mohamed Direda. Sasa Mangungu afanya nini? Mangungu hawezi kushuka Aisha Baraka pale aenda kamalizia. Hakuna penalty atakayopiga Aisha Baraka au faulo pale. Wabaki tu wachezaji wenyewe kuchukua kwamba ni wajibu wao, na hata Fadlu Davids anaweza kawajibika labda kwenye eneo la substitutions na vitu vingine kama hivyo, lakini ndani ya kiwanja mchezaji ni 100% wewe mwenyewe ndio unayepaswa kuwajibika. Na hata matokeo ya jana wachezaji wenyewe kuna sehemu wanapaswa kuweza kujiquestion, hasa kwenye eneo la namna gani ambavyo walishindwa kufanya kazi yao kwa ufanisi kwenye eneo la umaliziaji.
Tunaambiwa Elie Mpanzu amekuwa ni mchoyo sana hasa kwenye mchezo wa jana, kwa namna ambavyo ulimtazama, unamzungumziaje na performance yake?
Nafikiri alikuwa mbele ya muda, nafikiri alikuwa ni kama alikuwa jeshi la mtu mmoja anatembea na mpira lakini wenzie wapo mbali. Hakuna anayeonekana wa kuweza kumsetia pale mbele wa kumwekea. Anakaa na mpira kwa sababu hakuna mtu ambaye yupo karibu anayecheza naye. Si Ahoua, Ateba amewekwa mtu kati. Kibu yupo kule pembeni. Nani anayemwekea hapa? Hamna mtu yeyote ambaye alikuwa anamsogelea kwa karibu kuweza kumsaidia. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimisha hold mpira kwa muda mrefu. Lakini kama wakifanikiwa kuwasaidia wenzao inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa.
Na ile ilikuwa ni clear penalty mwenyewe mwa Simba.
Ya Ateba kwangu mimi kwa mtazamo ule ili deserve kwa penalty. Though sijui kwa nini hawakushinikiza Simba.
Sijui, lakini nafikiri wamepewa somo kwenye goli la pili.
Ya Al Masry.
Kuna wakati ambao mtu anakufundisha bila hata kutumia nguvu wala hulipi ada, anakufundisha tu kawaida, anatumia akili zake binafsi na kuonesha kwamba nini unachotakiwa kufanya kwa wakati gani. Yes.
Okay, nashukuru sana.
Shukran.
Simba